Pastor, unavyoongea unasema nifanye maandalizi. Maandalizi gani? Tayari nishachelewa. Katikati ya tatizo, nini cha kufanya katikati ya tatizo? Moja, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, yani mambo yakishakuwa yameharibika, haupaswi kuogopa. Haupaswi kuogopa. Haupaswi kuwa na hofu yoyote ile. Hizo hofu tulizozisema, haupaswi kuogopa, kwa sababu hofu ndiyo silaha ya kwanza shetani anayokupiga nayo. Ukipata hofu hata huwezi ukafanya mtihani wako vyema. Sasa jana tuliangalia tupaswi kukwepa, tupasi kukimbia. Elimelech kilichomfanya akatoka katika nchi ambayo ina baraka kwa sababu ya tatizo dogo ni kwamba Elimelech alikuwa amejazwa na hofu. Hofu ya kifo, hofu ya kifo. Maisha ambayo tunaishi yamejazwa na hofu nyingi. Kuna hofu mbalimbali. Kuna hofu za kifo kama Elimelech iliyompata. Kuna hofu za kufeli. Wanafunzi wana hofu za kushindwa masomo, wana hofu za kushindwa. Kuna watu wengine wana hofu za kukataliwa. Mtu anaona nikianza labda kufanya jambo ninaweza nikapingwa, nikakataliwa, akawa na ile hofu ya kukataliwa. Kuna watu wana hofu hata kwenye masuala ya imani. Anasema nikiamini, nikiwa na imani fulani, inawezekana nitakataliwa na wazazi, nitatengwa na wazazi, nitatengwa na jamii. Vipi watu wengine watanionaje? Kuna watu wengine wana hofu ya kuonekana, hofu ya kuonekana. Yaani mtu anashindwa kusema jambo lolote ambalo analiamini, anashindwa kwa sababu anaona kuna hofu kwamba hivi watanionaje. Kuna watu kama wanafunzi hivi wanashindwa hata kusimama, wana hofu ya kusimama. Kuta mtu ana uwezo mkubwa lakini saa ya kupresent hawezi kwa sababu ana hofu ya kuzungumza, na hofu ya kuzungumza. Anadhani ya kwamba inawezekana ninazungumza vibaya, inawezekana nina muonekano mbaya. Kuna watu wana hofu ya kuonekana, hataki kabisa kuonekana kwa sababu ana hofu ya kuonekana. Kuna watu wengine wana hofu ya kuwa wazee. Yaani kuna mtu mmoja niliwahi kusikia kisa chake, yeye anaogopa kuwa mzee. Kwa hiyo anajitahidi kufanya namna yoyote ile asiwe nani? Asiwe mzee. Yaani anajidogosha kwa sababu ana hofu ya kuwa mzee. Kuna wengine wana hofu ya safari. Mi nina hofu kidogo ya safari. Nina hofu ya kusafiri. Hofu ziko mbalimbali, hofu ziko mbalimbali. Na Elimelech pia alipata hofu. Sasa Elimelech jina lake maana yake Eli ni Mungu, Melech ni mfalme anatawala. Mungu mfalme anatawala. Lakini Elimelech alishindwa kuliishi jina lake. Halo? Kuna watu wanashindwa kuishi majina yao. Yaani ni wanadamu ila wanaishi kama wanyama. Ni Wakristo ila wanaishi kama wapagani. Ni wanafunzi ila wanaishi kama sio wanafunzi. Yaani unashindwa kuishi sawasawa na jina lako. Nikutie moyo, usiogope kuishi sawasawa na jina lako. Elimelech jina lake tu lilimtosha kumpa ujasiri ya kwamba Mungu mfalme anatawala. Iwapo kuna dhoruba, Mungu mfalme anatawala. Na kuna watu, kuna ile notion kichwani, tunadhani ya kwamba ukiwa kwa Mungu au ukiwa unaamini Mungu mambo yanaendaga kamteleleko. Hakuna. Mungu anatuambia tutapata yote mara 100, lakini pia tutapata kwenye mara 100 kuna uzia, yani maudhi. Elimelech analishindwa kuishi jina lake, Mungu mfalme anatawala, lakini akasahau kuishi jina lake kwamba ni Mungu anayetawala hata katikati ya zoruba.
Elimeleki akaamua kuchagua kukimbia. Sasa pastor, ulifunza kwamba tufanye nini kabla ya kuona njaa? Tukasema tufanye maandalizi ya mapema, lakini tufanye mipango ya muda mrefu. Lakini sasa pastor, hayo ni mambo ambayo yanahitaji haraka. Je, pastor, mimi tayari niko kwenye tatizo. Mimi niko kwenye tatizo. Nifanye nini katikati ya tatizo? Niko kwenye changamoto. Pastor, unavyoongea unasema nifanye maandalizi. Maandalizi gani? Tayari nishachelewa. Katikati ya tatizo, nini cha kufanya katikati ya tatizo? Moja, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, yani mambo yakishakuwa yameharibika, haupaswi kuogopa. Haupaswi kuogopa. Haupaswi kuwa na hofu yoyote ile. Hizo hofu tulizozisema, haupaswi kuogopa, kwa sababu hofu ndiyo silaha ya kwanza shetani anayokupiga nayo. Ukipata hofu hata huwezi ukafanya mtihani wako vyema. Imani ni nini? Imani ni kinyume cha hofu. Imani ni kinyume cha hofu. Imani inakuja kwa kusikia. Halo? Si ulisikia Mungu yupo lakini hujawahi kumuona. Nikikuuliza uliwahi kumuona Mungu? Hakuna. Lakini ulisikia ukapata imani, ukafanya nini? Ukaamini, kwa sababu ulisikia. Hofu pia inatengenezwa kwa kusikia. Unasikia Rahabu anawaambia kwamba sisi tuliposikia habari za Mungu wenu tuliogopa sana. Kwa hiyo ili kuishinda hofu, kwanza lazima uchuje nini unakisikia. Sio kila kitu cha kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu cha kusikia, kwa sababu unachosikia ndio kinajenga imani au hofu. Juzi nilikuwa namwambia Sister Pam hapa kwamba kidogo mimi nimeanza kuacha kuangalia taarifa za habari. Najua kuna wengine ni watangazaji, niwie radhi, lakini kwa sababu ifuatayo. Taarifa zote za habari huwa zina habari mbaya. Utasikia basi liliokuwa linatoka Morogoro kwenda Arusha limepata nini? Azifu ile taarifa ni kutoa awareness kwamba kama kuna mtu alikuwa anasafiri ajue kwamba kuna mtu amepata nini? Ajali. Lakini taarifa za habari hazikupo kwamba kuna basi lililokuwa linatoka Morogoro limefika Arusha salama. Taarifa za habari ni full of negative. Vitu hasi. Utasikia wanandoa waliofunga ndoa ya wiki mbili wamegombana na kuuana. Waili kuna wanandoa ambao wana miaka 200 ya ndoa hawajawahi kufanya nini? Kupongezwa. Kuna ndoa zina miaka kongwe kabisa hazijawahi kuoni kwamba wana promote. Hello? Yes. Na kwa sababu hiyo hata watu sasa tumeanza kupenda kujaza hofu kichwani. Utasikia walimu wanaosikika sana ni wale walimu wanoko, ndio habari zao zinafanya nini? Usikii mwalimu mzuri. Taarifa za mbaya zinajenga ubaya. Utasikia hakuna ajira. Sasa nasoma ya nini na ajira hakuna? Halo? Kwa sababu yanayosemwa ni mambo ya kuogofya. Kwa hiyo ili usipate hofu, pamoja na kumwambia Mungu akupe ujasiri, lazima uchuje nini unasikia. Haleluya. Lazima uchuje nini unasikia. Mimi sisikilizi kila kitu. Sisikilizi kila kitu na siangalii kila kitu. Kwa sababu ninavyoviangalia, ninavyovisikia vinaweza vikanijenga nikawa imara au nikawa dhaifu. Hello?
Na kuna hata marafiki wengine akikutandika neno moja, hakikupa habari moja na habari negative. Unajua kuna wale watu huwa wanatoa habari tu negative. Utasikia atakwambia mwenyekiti wetu atukasa bwana, tumemshika na kadada. Habari negative. Au unasikia mtu anaweza akakwambia bwana hivi unajua fulani alikuwa anakusema hivi. Kuna msemo mmoja unasema usiniambie fulani alikuwa ananisema vibaya 1 2 3, niambie alipata wapi ujasiri wa kusema hayo mbele ya wewe. Saa nyingine unaweza ukadhani ya kwamba anakupa taarifa ya kukusaidia, kumbe ndo anakupa taarifa ambayo itakuonyesha wewe sio kitu na itakujengea hofu. Na hivyo cha kwanza kabisa, chuja. Sio kila kitu cha kusikia, sio kila kitu cha kuona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikisafiri na watu wanavaa earphone zangu, nasikiliza ninavyotaka mimi nisikie, sio vile ambavyo vimewekwa hapo. Haleluya. Hakikisha unaishinda hofu kwa kanuni ya kutosikia kila kitu, kwa kanuni ya kutotazama kila kitu. Lakini pia saa nyingine unaweza ukajizuia kwa hayo mambo, ila hofu ikajileta yenyewe. Yaani hujasikia, hujaona, ila umepata nini? Woga, hofu. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Kuna wana theolojia wanasema ya kwamba neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 365. Lakini hili ni la usiogope haya matatizo, mambo, majanga. Maana yake ni kwamba kila siku Mungu anasema usiwe na wasiwasi. Kila siku Mungu anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kama jana ulikuwa na hofu nyingine, inawezekana leo ikawa ina hofu nyingine. Jana ulikuwa na hofu ya kushindwa mtihani, lakini mtihani umeisha. Leo una hofu nyingine ya kupingwa, labda unagombea. Una hofu ya kupingwa, kukataliwa. Usiogope. Kila siku ina maana Mungu ana neno ambalo anasema usifanye nini? Usiogope. Na hilo ndio linaitwa phobia. Sasa ndio unazitenga hapo kwamba ni phobia ya nini. Lakini kuna neno jingine ambalo linaitwa yare. Yare. Y A R E, yare. Hili neno yare sasa, hii nayo ni hofu. Ila hii hofu ni hofu nzuri. Ndio hofu ya kumwogopa Mungu, ndio kicho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile ni utendaji ubaya huu. Sasa anayemwogopa Mungu hawezi akamwogopa mwanadamu. Anayemwogopa Mungu hawezi akaogopa matatizo. Anayemwogopa Mungu hawezi kuogopa mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile usiniambie ukubwa wa tatizo, ila niambie ukubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuzoom, sijui tuna zoom out au tuna zoom in, tuna zoom in. Kuzoom matatizo, hebu ya matatizo ya zoom out kaonekane kako mbali, alafu umzoom in Mungu aonekane mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisa kiliwahi kusimuliwa cha bwana mmoja alikuwa anatoka kwenye supermarket kubwa, sijui hapa supermarket kubwa inaitwa nini, lakini kama tuseme Mlimani City hivi. Anatoka, alipokuwa anatoka ile anataka tu kutoka hivi, akaona duka hapo limeandikwa Mr. Devil's Shop. Hivyo ukiona duka limeandikwa hivyo, yani duka la bwana Shetani, si hata wewe utavutiwa eh? Na yeye akavutiwa akaenda kwenye duka la Shetani.
Alipofika akakuta Mr. Devils anauza makopo, alafu yuko kwenye supermarket kubwa kabisa. Jamaa akashangaa, akamuuliza, hivi bwana shetani, inakuwaje wewe uko duka lako umepangisha kwenye hii supermarket kubwa alafu unauza makopo? Akasema, wewe hujui tu, haya makopo yananipa faida kubwa sana. Akaambia, hebu ngoja nikufungulie kidogo uone makopo yana nini. Alipofungua ile makopo akakuta kopo limeandikwa chuki, jingine limeandikwa masengenyo, jingine limeandikwa uzinzi, jingine limeandikwa wizi. Akaona makopo ya Mr. Devil yamekaa kiaina hiyo, mauaji. Akamuuliza Mr. Devil, sasa niambie kopo lipi ambalo linauza liko sokoni sana, yani linanunuliwa sana? Mr. Devil akasema, ngoja niende kwanza store nikufuatie hilo kopo, maana hata sasa hivi limeisha hapa. Akaenda store akamletea kopo. Lile kopo limeandikwa hofu. Akaambia, hili kopo ndio linalipa faida sana. Yule jamaa akawa akashangaa, akasema, Mr. Devil, mimi nilidhani inawezekana kopo la uzinzi ndio unauza sana, kwa sababu wazinzi walio kwenye ndoa ni wazinzi, ambao wako kwenye ndoa ni wazinzi. Yaani mimi nilidhani kopo la uzinzi labda unauza sana. Akasema hapana, kopo ambalo ninauza sana ni kopo la hofu. Akasema kwa nini? Kwa sababu nikishamjaza mtu hofu, akijawa na hofu hawezi hata kwenda kuitubia dhambi yake, maana atasema mimi Mungu alishanitupilia mbali. Lakini mzinzi anaweza akawa na ujasiri wa kwenda kumwomba Mungu msamaha, ila nikishampiga hofu pa, anasema mimi hata Bwana hatanipokea. Nikishamtisha tu na hofu yoyote hawezi kunipokea. Hofu ndio ilimfanya Petro akailisha wanafunzi wa Yesu, akajiuzuru kwa sababu amemsaliti Yesu, akasema ngoja nirudi kuvua. Lakini malaika alipokuja akasema, mwambie na Petro haje atangulie kwenda Galilaya, aache kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho unapaswa ukishinde maishani mwako kama unataka kuwa kitu chochote, hakikisha unashinda hofu. Na kwa nini unashinda hofu? Kwa sababu unajaza imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Imani ni kama wenda wazimu. Wenda wazimu ni nini? Maana ni kitu ambacho hakina uthibitisho. Hebu angalia Nuhu. Nuhu alihubiri, anasema kuna mvua. Nchi ambayo anahubiri kuna mvua haijawahi hata kuwa na umande. Biblia inasema haijawahi kuwa hata na, anasema kutakuwa una gharika, na huku nchi inadumu kuwa na umande. Watu walimuona Nuhu kama mwenda wazimu. Imani ni nini? Imani ni kuhakikisha kujiona ya kwamba mimi hapa nitakuja kutoka vizuri kabisa na GPA nzuri. Wakati huo kila siku unagonga saa za kufa mtu. Imani ni nini? Imani ni kujipatia mwenyewe matumaini, ni kujilazimisha. Ndio maana Elimelek anaondoka mwenyewe, kuna watu wanafanya nini? Wanabaki. Sio kwamba hawakuwa na njaa, walikuwa na njaa, lakini wana imani kwamba mahali hapa ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani na Mungu wako, kuwa na imani na familia yako, kuwa na imani na chuo chako, kuwa na imani na nchi yako. Kwanza hata ukuchagua kuzaliwa, Mungu alijipendekeza mwenyewe akakutoa ukazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna mtu alipiga kula hapa, Mungu niombe niumbie au nizae au nini? Mungu mwenyewe ndo alikuchagulia mpaka familia, nchi, kila kitu, mwaka wa kuzaliwa. Jipe imani mwenyewe. Yesu hata anasema kwa sababu ya kukosa imani ndio maana mmeshindwa kufanya 1, 2, 3. Imani hauombi Mungu nipe imani. Imani unajitengenezea mwenyewe. Ndio maana anasema ni ujasiri imani, kwamba pamoja na njaa bado nitachomoza.
Pastor, imani ni nini? Imani ni kununua shela hata una mchumba. Ndio imani. Haleluya. Imani ni nini? Imani unajipa wewe mwenyewe. Lakini sasa jambo jingine sasa, ukiwa katikati ya matatizo tayari, mambo yameshachanganya, uko kwenye shida. Jambo la kwanza nimesema usiogope. Jambo la pili, usitafute jibu lako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usijipe jibu mwenyewe, muulize Mungu akupatie jibu. Elimeleki alijifanya ana solve problem kwa mawazo yake binafsi. Akaenda nchi ya Moabu, mahali ambapo Bwana alikuwa ameshawakataza wana wa Israeli wasichanganyikane na hao watu. Watu wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wote sio kwa ajili yako. Watu wote ni wa Mungu, ila watu wote sio kwa ajili yako. Mungu alikuwa amesema msichangamkane na hao, msifanye biashara nao, msifanye mambo ya kuona pamoja na watu wasionicha mimi. Nina rafiki yangu mmoja, mfanyabiashara mkubwa sana, aliwahi kufanya ubia na mtu ambaye hamuamini Mungu. Wakatofautiana sana, kwa sababu huyu anaamini vya Mungu, huyu anaamini vya waganga, huyu anaamini matambiko ya kiganga, huyu anaamini Mungu. Kwa hiyo ni watu wawili ambao hawafanya nini? Hawapatani. Mungu anapokuzuia, hazuii kwa sababu anakuonea wivu. Mungu anapokuzuia, anazuia kukutengenezea njia. Akasema msiende Moab. Elimeleki akakimbilia Moab. Usitafute jibu lako, muulize Bwana. Hata kama atanyamaza, muulize Bwana, naomba uniambie nifanye nini katikati ya hii changamoto. Nifunulie kupitia neno lako, nifunulie kupitia ndoto, nifunulie kupitia maono, nifunulie kupitia watu, nifunulie kupitia njia zako, maana una njia elfu. Usitafute jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie tuwe na roho ya ujasiri. Mungu na atusaidie kumtegemea yeye katikati ya mapambano. Na hilo ndio neno la Bwana.